Kichwa cha somo, tambua nguvu ya kutembea katika neema na kibali cha Mungu. Tambua nguvu ya kutembea katika kibali. Tambua nguvu ya kutembea katika neema na kibali cha Mungu. Tambua nguvu ya kutembea katika neema na kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunazungumza kwa ajili ya kibali? Tunazungumza kwa ajili ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vitu muhimu sana ambavyo vinaweza vikatusaidia sisi kama Kristo tukapata kufaidi Ukristo wetu. Yaani tusione kama tumepata hasara kwa kuwa na Yesu, lakini tuone faida tosha kwa kuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kwa habari ya neema, kwa kawaida unaweza ukatoa maelezo ambavyo unaweza ukatoa, lakini niseme neema ni kustahilishwa na Mungu pale ambapo hukustahili. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni kustahilishwa na Mungu pale ambapo hukustahili, au ni upendeleo wa bure ambao mtu anapewa na Mungu. Ni upendeleo wa bure ambao mtu anapewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tunazungumza kwa habari ya neema. Tunazungumza kwa habari ya neema. Haukustahili lakini unastahilishwa. Haukufaa lakini unaonekana kuwa ni wa kufaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata tu kutoka nyumbani kuja katika huu mkesha ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Haukustahili lakini umestahilishwa. Umepata hiyo fursa, umepata hicho kibali. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neema. Maana kuna mwingine alitamani kuja lakini namna tu akaanza kuona uchovu akashindwa hata kufika mahali hapa. Mwingine alitamani kuja lakini imetokea dharura, amesafiri ameenda Njombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Maana wewe ndiye ambaye ulikuwa umelengwa kupokea hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anapokupa hiyo neema, kuna kitu cha kipekee ambacho anatamani utoke nacho. Kwa hiyo usubiri kutoka mahali hapa kama ulivyoingia. Lazima utoke ukiwa na kitu cha tofauti. Lazima utoke ukiwa kuna hatua umesogea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu ambaye umetangulia kwa ajili ya neno, lakini pia hata kwa ajili ya uimbaji. Kwa kweli Mungu azidi kutubariki sana sote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri wa neema ni neema ya wokovu. Ni neema ya wokovu. Huo ni mfano mmojawapo ambao ni mkubwa sana wa neema. Neema ya wokovu. Katika Efeso ile 2:8, Waefeso 2:8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, bali ni kipawa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana mmeokolewa kwa neema, mmeokolewa kwa neema, mmepokea wokovu ni kwa neema, umepokea wokovu ni kwa neema. Anasema hiyo neema haikutokana na nafsi zenu, haikutokana na ujanja wenu. Anasema ni kipawa kutoka kwa Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni namna tu tumekirimiwa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hiyo neema ya wokovu hatukustahili. Bwana Yesu asifiwe. Maana Adamu wa kwanza tayari alikwisha kutenda dhambi katika Eden, lakini bado ni upendo wa Mungu, ni upendeleo tu wa Mungu, ni namna tu ambavyo Mungu bado anatupa nafasi ya upendeleo, anatupa nafasi ya upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu wanasema the second chance. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya pili, unapewa nafasi ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu inapokuwa juu yako inamfanya mtu kupata kibali. Neema ya Mungu inapokuwa juu ya mtu humpa kibali. Neema ya Mungu inapokuwa juu ya Humpa kibali. Yaani tunazungumza kwa habari ya tambua nguvu ya kutembea katika neema na kibali. Kibali kinazaliwa kutoka kwenye neema. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kinazaliwa kutoka kwenye neema. Na ndio maana nikakwambia neema ya Mungu inapokuwa juu ya mtu humpa huyo mtu kibali. Neema ya Mungu ikiwa juu yako kwa habari ya uimbaji, Mungu anakupa kibali cha kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu inapokuwa juu yako kwenye biashara, unapata kibali pale sokoni. Na ndio maana unaweza ukashangaa. Mimi wakati mwingine waga napita hata sokoni naangalia tu mazingira, nasema huyu Mungu anabaki kuitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wamama wanauza nyanya au vitunguu, watu kama 100 foleni mpaka kule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unashangaa mwingine saa 5 kashamaliza mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Tunazungumza kwa ajili ya neema. Neema ikiwa juu ya mtu, huyo mtu anapata kibali. Neema ya Mungu kwa habari ya ufugaji, kwa mfano kwa upande wa ufugaji, kama huyo mtu amepewa neema ya ufugaji, anapata kibali cha kufuga. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekupa neema, amekupa neema ya utumishi, hata kama kuna mahali hapaingiliki, utapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kibali kimebebwa na neema, na neema sio tu ya mtu mwenyewe, bali ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Anasema ni kipawa kutoka kwa Mungu. Na ndio maana unaweza ukashangaa, mtu anaweza akamwinukia, wakaanza kumuonea wivu mtu. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna alipata kibali. Sio tu hivi hivi, ni kwa sababu ipo neema juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ipo neema juu yake. Unashangaa kuna mtu kwa mfano katika huduma, mtu anaimba, kuna kwaya fulani ikisimama ikiimba, watu wanabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine akisimama akiimba, watu hawabarikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye watu hawabarikiwi asichukie kwa sababu watu hawashangilii. Maana kuna watu sasa ni washabiki wa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho unapaswa kutafuta, tafuta kwanza neema ya Mungu. Na neema ya Mungu inapatikana kwa kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili upate nini? Kibali. Kwa hiyo neema ya Mungu inapokuwa juu ya mtu humpa kibali huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu hupata nini? Kibali. Tunapozungumza kwa habari ya kibali, kibali ni hali ya uso wa Mungu au uwepo wa Mungu. Ni hali ya uso wa Mungu au uwepo wa Mungu kwenda pamoja na mwanadamu. Ni hali au uso wa Mungu au uwepo wa Mungu kwenda pamoja na mwanadamu katika maisha na kumpa nguvu ya kuendelea na kustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nifungulie Mwanzo na unisomee Mwanzo 4:3-7. Somee kwa sauti. Kama una mic unaweza ukatumia tu. Somee kwa sauti. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 4, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 7.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 7.
Naam.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika, mimi nianzie mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini unaonekana una hasira? Kwa nini una hasira? Kwa nini umekasirika? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ni mfano wa watu wawili. Tunamuona kuna Kaini, tunamuona kuna Habili. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema neema ni nafasi ya upendeleo, na kila mmoja alipata neema kwa kile ambacho Mungu alikuwa amemjalia. Tunaona mwingine kuna mkulima, tunaona mwingine kuna mfugaji. Hiyo ni neema ambayo Mungu alikuwa ameikirimia kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakuja kuona matumizi ya neema yanaanza kutofautiana. Matumizi ya neema ya Kaini ilikuwa ni tofauti katika ukulima wake. Neema yake katika ukulima, matumizi yake yalikuwa ni tofauti na neema ya mdogo wake Habili katika habari ya ufugaji wa nani? Habili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuja kuona matumizi ya neema yanaanza kutofautiana. Mmoja anaidhoofisha neema aliyopewa na Mungu, mwingine anaitendea kazi ipasavyo neema aliyopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shida ya Kaini, haangalii kwa nini mwenzangu amekubalika, lakini roho ya wivu inamwingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema tena roho ya wivu. Sema tena roho ya wivu. Sema tena roho ya wivu. Roho ya wivu, mtu anaweza kuishinda roho ya wivu kwa kumwombea jirani. Yaani unaweza kushinda roho ya wivu kwa kumwombea huyo ambaye unamwonea wivu. Kinyume na hapo haiwezekani. Na ndio maana Mungu anamuuliza Kaini, Kaini, kwa nini sura yako inaonyesha kukunjamana? Kwa nini una hasira? Kwa nini una ghadhabu? Anasema ukitenda vyema hautopata kibali. Kwa hiyo Habili katenda vyema, Habili katenda vyema, kaitendea kazi ile neema aliyopewa, na ndiyo maana anapata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vivyo hivyo lazima tupate kujitafakari hata sisi wenyewe. Kila mmoja Mungu amempa neema. Kila mmoja. Kila mmoja anayo, kila mmoja. Tusipoitendea kazi, utaiangalia neema ya mtu mwingine ukaanza kuitamania. Bwana Yesu asifiwe. Utaangalia neema ya mwingine ukaanza kumuonea wivu. Kumbe una ya kwako hauitendei kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapaswa kutendea kazi ile neema ambayo Mungu ametupa. Kila mmoja kuna kitu Mungu ameachilia ndani yake. Haleluya. Haleluya. Kutoka 33:13 hadi 15. Kutoka 33, Kutoka 33 13 hadi 15.
Kutoka 33:13 hadi 15.
Amen.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja na wewe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja na mimi, usituchukue kutoka hapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Musa katika habari ya uongozi wake Katika habari ya utendaji kazi wake akiwa na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Mungu, anasema basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema, wewe Mungu umenichagua mimi kama kiongozi kwa ajili ya hawa watu, umenichagua kama kiongozi wao. Anasema nikiwa nimepata hiyo neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema uso wangu utakwenda pamoja nawe. Kwa hiyo tunaona hicho kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15 anasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Tunazungumza kwa habari ya kibali. Tunazungumza kwa habari ya nini? Ya kibali. Ni kweli amepata neema, lakini Musa kuna kitu ambacho bado anataka kukipata. Sio tu neema yeye kuwa kiongozi, sio tu neema ya kuongoza Israeli, sio tu neema ya kuwa kiongozi katika ile safari, lakini anataka kibali cha Mungu. Maana neema pekee haitoshi, lakini anataka na kibali. Anataka uso wa Mungu upate kwenda pamoja naye. Anasema uso wako usipokwenda pamoja nasi, usituchukue kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba tunaomba kibali chako, tunaomba uwepo wako twende nawe. Anasema usituchukue kutoka hapa. Tunazungumza kwa habari ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema na kibali vyote vinaendana na nidhamu. Jambo la kwanza, neema vinaendana, neema na kibali ili vipate kutenda kazi. Mungu anataka kuona nidhamu yetu kwake. Mungu anataka kuona nidhamu, anataka kuona discipline. Bwana Yesu asifiwe. Ili neema na kibali ifanye kazi, Mungu anataka kuona nidhamu. Ni namna gani tunamheshimu? Ni namna gani tunamwendea? Ni namna gani tunakwenda mbele zake? Anataka kuona nidhamu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kuona nidhamu. Kwa hiyo viwango vyetu vya nidhamu ni viwango vyetu vya neema, ni viwango vyetu vya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia kwamba wewe nenda kafunge vyombo, unaweza kuona ni kitu kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza kuona ni kitu kidogo kwa. Pia hali ya kutakaswa au utakatifu wetu mbele za Mungu. Ili kupata neema na kibali inaendana na hali ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Inaendana na hali ya utakatifu, namna ambavyo tunajiweka mbele za Mungu, namna ambavyo tunatamani kusafishwa, namna ambavyo tunatamani kuwa safi muda wote, maana tunaenenda hata kwa kunena kwetu tunanena vibaya, na ndio maana watu tunakiri sentensi fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimekosa kwa kuwaza, kwa kunena na kutenda, hata kutokutimiza yanipasayo, hata kutokutimiza. Kwa hiyo kumbe namna hautimizi yanayokupasa ni kosa, ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mmekubaliana mazoezi saa 3, umekuja saa 6, ni kosa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kutokutimiza yanipasayo. Wakati mwingine watu tunatamka kama ni mashairi fulani hivi, lakini waga tunajifunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema Ijumaa kutakuwa na mkesha, na tangazo linatangazwa kanisani, wote wanashangilia, halafu mtu atokei. Bwana Yesu asifiwe. Ukija Jumapili unafikiri uko salama, kumbe hauko salama. Kutokutimiza yanipasayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna tunapoteza ile neema. Ni afadhali useme kwamba siwezi, yaani unakuwa mwazi kwamba sitofika. Bwana Yesu asifiwe. Sitoshiriki.
Unakuwa mwazi tu ili ijulikane kwamba hautoshiriki. Kwa hiyo namna yetu ya utakatifu, namna ambavyo tunamwelewa Mungu, namna ambavyo tunazidi kutamani kuwa wasafi mbele za Mungu, ndivyo ambavyo tunaikaribia neema na kibali cha Mungu. Lakini kitu kingine, hali ya unyenyekevu wetu na utii mbele za Mungu. Hali ya unyenyekevu wetu na utii mbele za Mungu vinatutengenezea neema na kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya kazi na watu ambao wana utii, watu ambao ni wanyenyekevu kwake. Ni namna gani moyo wako unapondeka unaposikia swala la kimungu? Namna gani moyo wako unakuwa wazi, unakuwa huru unaposikia kwa habari ya ibada, unaposikia kwa habari ya mkesha, unaposikia kwa habari ya mchango, unaposikia kwa habari ya kupeleka injili. Ni namna gani moyo wako unakuwa umepondeka, unakuwa uko wazi, unakuwa uko huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ambavyo utajipatia neema na kibali. Huyu Kaini hakuwa mnyenyekevu hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa mnyenyekevu hata kidogo. Maana ukiendelea kusoma, anafika hatua amemuua ndugu yake. Halafu Mungu anamuuliza, bado anatoa namna fulani ya kutokumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa mlinzi wa huyo ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile hali ya unyenyekevu haipo, ile namna ya utii haipo. Kwa nini? Maana tayari amekwisha kukosa neema na kibali. Na tayari ukikosa neema na kibali, yaani hata kama ukiwa unatembea tu barabarani, yaani utaona watu wote wanakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ogopa sana kukosa neema na kibali, rafiki yangu kabisa. Ogopa sana kukosa neema na kibali. Yaani utaona mpaka majirani wanachukia. Hata kama tu watu wanapiga stori zao tu, ukikatiza wakacheka, unajua wanacheka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ogopa sana kukosa neema na kibali. Maana kuna namna, yaani kuna namna uwaga, kuna mvutano wao unatokea kwenye ulimwengu wa roho. Mtu ambaye amepata kibali na neema, yaani kila mahali yeye atakuwa ni wa kwanza. Ndipo ambapo ataanza kupewa na majina kielele, anajipendekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Tunazungumza kwa habari ya neema na kibali. Na ukianza kuona mazingira kama hayo, wewe usilegeze mwendo, ongeza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikakwambia, ukianza kuona dalili za roho ya wivu, muombee yule ambaye unamuonea wivu, ili ukutoke na wewe. Bwana Yesu asifiwe. La sivyo kuna mahali hauwezi ukaenda, kuna mahali hauwezi ukaingia. Kwa nini? Maana utakuwa umekosa neema na kibali. Unashangaa ukikosa neema na kibali, hata kama umechanga kadi yako siku kuna harusi si nini, yaani unashangaa mpaka kuponi yako haionekani, yaani umesahauliwa mpaka kupewa kuponi yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivi si kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati mwingine wanaangalia tu hata waliotoa michango, kwa sababu ulitoa mchango na manunguniko na masononeko, umeghadhibika, yaani unaona kama vile wanakulazimisha. Yaani unashangaa hata jina wanasahau kuandika. Unaanza kufoka kweli kweli, mbona mimi nilitoa jina langu sijaona? Yaani neema na kibali umekosa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unayemuita kihelehele atakosekana kwenye hilo daftari, lazima atakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema neema na kibali. Sema neema na kibali. Vinatoka kwa Mungu peke yake. Na ndiyo maana tusipopata neema na kibali tutachukia maisha. Unaweza ukaanza kuongeza maadui. Yaani katika mawazo yako tu unaongeza maadui, kumbe wote wanakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani automatically, yani unaanza kujichukia mwenyewe. Unaanza kujichukia mwenyewe. Na inafikia hatua mtu mpaka anafikia hatua anajidhuru. Kwa nini? Amekosa neema na kibali. Yaani akipita akienda Iringa anaona mpaka miti inamzomea. Akienda Dodoma, yani anaona yani watu kama Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Umekosa neema na kibali. Anasema ukitenda vyema hautopata kibali. Kwa hiyo lazima utende yaliyo mema, lazima utende yale ya kumpendeza Mungu. Ili upokee neema na kibali cha Mungu, lazima uso wa Mungu uende pamoja nawe, lazima uwepo wa Bwana upate kukufunika, na ndiyo maana atakupa kibali hata mahali ambapo panakatazwa. Kuna mahali pana zuio, lakini kwa sababu neema ya Mungu, kwa sababu uwepo wa Mungu umekufunika, nashangaa unapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi si kama unanielewa? Huo ndio unaitwa ubabu wa kiroho. Hebu sema ubabu wa kiroho. Sema tena ubabu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Neema na kibali ikishakaa juu ya mtu, hata wakati mwingine adui hamuoni huyu mtu. Adui anapita tu, anapita, hamuoni. Kwa nini? Maana uwepo wa Bwana umefunika. Adui anapigwa nini? Anapigwa upofu, hawezi kumuona. Na ndio maana anasema kwamba hunificha. Anasema hunificha. Uwepo wa Mungu ukikufunika, adui hawezi kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapata neema na kibali, hata kama kuna mtego umewekwa juu yako, hauwezi kukunasa, unawanasa wao. Kwa nini? Maana neema na kibali unatembea navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mahali hata kama ukisalimia, hata kama ni mtoto mdogo, mtu anaweza akaogopa akajificha, anasema nimesikia sauti ya mtu mkubwa sana. Kwa nini? Neema na kibali. Hivi ushakuona upande wa pili, katoto kako hapa kanapewa cheo kikubwa sana. Nilishakuona mahali fulani, katoto kako hapa, si darasa la pili vile, si la kwanza, kanaheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia upande wa pili, yaani ni kitoto kichawi, kitoto kiko trained. Bwana Yesu asifiwe. Kitoto kiko trained vizuri kabisa, kiko mtaani, kinaheshimika balaa. Mkikutana wewe mtu mzima, hakikupishi njia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mahali hakikupishi, kinajiamini mwanzo mwisho. Kwa nini? Katika ufalme ambayo kanakuwa kanautumikia, kamepata kibali na neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kupata hata kupigana na katoto kwa namna hiyo, lazima nawe uwe umetoka katika ufalme wa Mungu aliye hai, ambapo umekirimiwa neema na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Halafu mnapokutana neema na kibali cha Mungu aliye hai vikutane na neema na kibali kwa upande wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kibali, tunahitaji neema. Na ndiyo maana anasema kwamba haikutokana na nafsi zenu, bali ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama ni zawadi kutoka kwa Mungu, inamaanisha lazima tutafute uso wa Mungu, lazima tutafute Mungu ili yeye apate kutupa ile neema na kibali. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie mfano mmoja, mfano wa neema na kibali. Nataka tuangalie mfano mmoja, vingine tunaweza tukaja kuendelea navyo baadaye kidogo, lakini nataka tuangalie huu mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Esta sura ya pili mstari wa 17. Esta sura ya pili mstari wa 17. Esta, kitabu cha Esta sura ya pili mstari wa 17. Naomba niwatangulie kusoma. Neno la Mungu nasema, mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Naomba tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kabisa wote tunajua kwa habari ya Malkia Esta. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Esta anatoka katika Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Myahudi ambapo amebaki Babeli baada ya watu kuanza kurejea kutoka utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona awamu ya kwanza wanarudi na kina Ezra, walikuwa kama 50,000. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja awamu ya pili wanarudi, wanakuja awamu ya tatu wanarudi na kina Nehemia. Lakini kuna Wayahudi ambao walibaki kule Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Walijikuta washawekeza, alafu yale majamaa yalikuwa majanja sana. Unajua kuna watu hicho ndo tunasema kibali pia na neema. Yalipokuwa yako katika Babeli kule uhamishoni kule kule, kuna watu walianza kuwa na ustadi, mafundi, watu walianza kutengeneza uchumi. Kwa hiyo mpaka ile miaka inaisha, kuna watu walikuwa economically walikuwa washajiwekeza vizuri sana. Kuambia warudi kule kwa ajili ya kwenda kujenga ule ukuta, kuna watu wakasema kwamba nendeni, sisi tutakuwa tunasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Esta ni mmoja kati ya watu ambao walibaki kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kina Mordekai ni watu ambao walibaki kule Babeli baada ya watu kurejea uhamishoni. Bwana Yesu asifiwe. Miaka imeisha, sasa wanarejea, lakini wakabaki. Imefika hatua kuna mbiu inapigwa. Kuna mbiu inapigwa. Unajua mpango wa Mungu sio mpango wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpango wa Mungu sio mpango wa mwanadamu. Shetani siku zote na majira yote alikuwa anatafuta na amekuwa akiendelea kutafuta taifa la Israeli ili kupata kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anajua kuna Wayahudi, kuna Waisraeli wamebaki kule Babeli. Shetani anataka kuangamiza. Kwa nini apate kuangamiza? Kwa sababu ni ahadi ya Mungu kwamba wokovu unatoka kwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anataka kufuta kile kizazi. Lakini mpango wa Mungu, yeye Mungu bado ni Mungu tu ambaye anaangalia mwisho kabla ya mwanzo. Tunaiona hiyo scenario ambayo inakuwa inatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatokea Esta amelelewa na mjomba wake Mordekai. Wanafika hatua kuna hali ya hatari ambayo Mungu aliiona kwa hawa watu waliobaki. Kwa hiyo Mungu anatengeneza mpango wa Esta kwenda kuingia katika ikulu ya mfalme Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe. Ili tu afanyike kuwa sababu ya ukombozi kwa Wayahudi wengine. Esta anapata kibali. Process zote zinapita za namna ambavyo alikuwa anajiandaa, si miezi ile 12 yote anajiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda katika kinyang'anyiro cha nafasi ya umalkia. Nafasi ya umalkia, unakuwa mke wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa ndani ya ikulu. Halafu katika wale wote ambao walikuwa wanaingia katika kinyang'anyiro, anabaki mmoja ndo anashinda. Wengine waliosalia wanabaki kuwa ni masuria wa mfalme. Yaani hawatoki ndani ya ikulu, wanabaki kuwa ni masuria. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona mazingira ya Esta. Esta anaingia kugombea umisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwa malkia katika ikulu ya mfalme Ahasuero. Na ukiangalia anaingia kinyume cha sheria, kinyume na taratibu ambao Mungu ameweka. Maana moja kati ya kitu Mungu amesema, anasema taifa la Israeli haliwezi kuoana na watu wa mataifa. Alikuwa ameshakataza Mungu kwamba hakuna kuoana na mataifa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukashangaa ni Mungu huyu huyu ndiye ambaye anaruhusu Esta aingie katika kiti cha umalkia, awe mke wa mataifa Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema Mungu ni kigeugeu. Unaweza ukasema Mungu kwa nini? Kwa nini anatunga sheria na kupindua? Lakini hakuna swali la kwa nini linalohusu Mungu. Yaani Mungu huwezi ukamuuliza kwa nini.
Bwana Yesu asifiwe. Eti kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini baba yangu amekufa? Hilo swali si, yaani Mungu huwa hanaga business na swali la kwa nini. Mungu haulizwi kwa nini. Na ndio maana alimkemea nani? Ayubu. Alipokuwa na maswali mengi anamuuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mungu aliposhuka katika ile sura ya 38 kule, Mungu aliposhuka na kuanza kumjibu, Ayubu alinyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunayaona mazingira ya Esta. Anasema Esta akapata neema na kibali. Hebu sema neema na kibali. Sema tena neema na kibali. Sema tena neema na kibali. Esta anapata neema na kibali cha kuwa malkia. Mimi swali langu ni moja tu. Kwa nini Esta alipata neema na kibali? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Esta alipata neema na kibali? Sababu ya kwanza, ulikuwa ni mpango wa Mungu. Ulikuwa ni mpango wa Mungu wa wokovu juu ya Wayahudi, juu ya Waisraeli waliobaki kule Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni mpango wa Mungu, ni mpango wa Mungu. Na ndio maana Mungu alitafuta mtu ambaye anaweza kusimama kutekeleza mpango wake. Swali ambalo unaweza ukajiuliza, mimi na wewe tukajiuliza kwamba je, tuko tayari kutumiwa kutekeleza mpango wa Mungu? Upo katika mtaa, upo ndani ya Iringa, je, upo tayari Mungu akutumie kutekeleza mpango wake? Maana ufalme wa giza, wapo wachawi, wapo waganga, wako tayari kutekeleza mpango wa nani? Wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kutekeleza mpango wa Mungu katika huo ukoo uliooa? Uko tayari kutekeleza mpango wa Mungu katika huo ukoo ulioolewa? Uko tayari kutekeleza mpango wa Mungu katika hiyo ofisi ambayo umeingia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia utayari wa kutekeleza mpango wake. Utayari ukitoweka, hakuna chochote ambacho kinafanyika. Mungu anakaa pembeni. Lakini uzuri wa Mungu, Mungu huaga anatafuta second chance. Huaga anatafuta nafasi nyingine ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali wakawa naimba wimbo mmoja anasema baraka za Mungu ni kama maji. Mtu akifunga mkondo A anaachilia mkondo B. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpango wa Mungu huaga haufeli. Business ya Mungu lazima itoe nini? Faida. Mungu hafanyi kazi ya hasara hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ya pili, unyenyekevu na utii wa Esta kwa Mungu na kwa mjomba wake Mordekai. Kwa nini Esta alipata neema na kibali? Kwa sababu alikuwa ni mnyenyekevu kwa Mungu. Alikuwa ni mnyenyekevu, pia alikuwa na utii kwa Mungu na kwa mjomba wake Mordekai. Kumbuka Esta amelelewa na Mordekai baada ya wazazi wake kufa. Bwana Yesu asifiwe. Analelewa na Mordekai. Mordekai alimlea katika mazingira ya utii, katika mazingira yaliyo mazuri, katika malezi mazuri. Hapa bado tunapata somo la malezi. Bwana Yesu asifiwe. Ni namna gani tunalea familia zetu? Ni namna gani ukikabidhiwa mtoto wa mjomba unapata kumlea? Ni namna gani mtoto wa shangazi yako unamlea vizuri? Ni namna gani mtoto wa mdogo wako? Ni namna gani hata yule tu ambaye ni yatima yuko mlangoni mwako unapata kumlea? Bwana Yesu asifiwe. Inafika hatua ndo huyo ndo ananyanyaswa, huyo ndo anakula chakula makombo, huyo ndo anakosa hata elimu. Unaweza tu kumpeleka hata chekechea, huyo ndo anakosa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye tu abaki kuwa zezeta. Na hao ni Wakristo na anasema wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bado anazidi kutufundisha kwamba mjomba wake alimlea katika mazingira mazuri, na Esta alitii. Pia Esta alitii hata sauti ya Mungu pale alipoambiwa kwamba mbiu inatangazwa, lazima watu wapate kufunga, wafunge kwa ajili ya ukombozi wa Wayahudi. Esta alitii, Esta alikubali. Lakini pia alionyesha utii, alikubali hata kuingia kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna mazingira ambayo hatuwezi Kwa sababu tu sio watii, ni kwa sababu tu sio wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu wetu na hata kwa watu ambao wamepewa dhamana ya kuwa viongozi wetu. Unajua kuna mahali Mungu kama angesababisha wote wawe viongozi tusingefika. Lakini ndio maana kuna mtu amepakwa mafuta, amepewa neema na kibali kwa ajili ya kuongoza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbiu inatangazwa kufunga. Unajua mpango wa Hamani ulikuwa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Hamani ulikuwa ni mbaya. Kwa hiyo kufunga usingekuwepo, inawezekana kuna mambo yasingekaa sawa sawa. Lakini mbiu inatangazwa. Swali la kujiuliza, hivi kwa nini Hamani apate hasira ya kutaka kumwangamiza Mordekai? Bwana Yesu asifiwe. Je, ni kwa sababu Mordekai alikuwa anakaa katika mlango wa mfalme, katika geti kama mlinzi? Kwa hiyo Hamani alivyoona Mordekai hajamuinamia, ndiyo ambayo ilisababisha chuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo ambayo ilisababisha chuki. Lakini unakuja kuona hapana, kile kilikuwa ni chanzo tu, maana ile chuki ilikuwa ni ya visasi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni ya visasi. Yule Hamani alikuwa anaitwa Hamani Muagagi, si ndivyo? Alikuwa anaitwa Hamani Muagagi. Ukija kufuatilia, anakwambia ile ni kisa cha miaka 600 iliyopita. Kumbuka kule katika kitabu cha Samueli wamefika hatua wakati Sauli anapigana na Waamaleki. Amefika hatua Mungu anamwamuru kwamba nenda ukaangamize, kaangamize kila kitu. Inafika hatua Sauli alimbakiza Agagi. Bwana Yesu asifiwe. Alimbakiza Agagi, lakini pia akabakiza na ile mifugo iliyonona ili ampelekee Mungu sadaka. Mzee Samuel alichukia, akasema sadaka yako kutii ni bora kuliko nini? Kuliko sadaka. Unajua kuna watu ambao wanasimamiaga haki ya Mungu kama akina Mzee Samuel. Akamkata Agagi, Bwana Yesu asifiwe. Akamkata na panga, akamcharanga charanga. Kwa hiyo unapokuja kuiangalia ule upinzani baada ya Agagi kufa, kuna namna fulani ya chuki ambayo ilipandikizwa kati ya taifa la Israeli na wale wa Amaleki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Waamaleki walinuia kabisa kwamba akija kutokea yoyote akapata nafasi kubwa kwenye uongozi, kwenye taifa, lazima aje afanye revenge, lazima aje arejeshe nini? Kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Hamani alikuwa bado anatembea na historia. Kitendo cha kutaka kumuua Mordekai, alikuwa anarejea miaka 600 kile kisa cha babu yake ili naye apate kuangamiza. Maana sio tu kwamba Mordekai alishindwa kuinamia, pia ilikuwa ni sheria ya Wayahudi kwamba haupaswi kumwabudu Mungu mwingine ila mimi. Kwa hiyo ukiangalia alikuwa anatembea na ile sheria, na ndio maana yake Mordekai akakataa kuinamia Hamani, kwamba hata kama wewe ni waziri mkuu, mimi siwezi kuinamia, maana tamaduni yangu inagoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali hatuwezi kufika. Kuna mahali hatuwezi kufika. Kwa nini? Kwa sababu tu unakuwa una moyo kama Hamani. Jamaa anatembea na kisasi cha miaka 600, vizazi na vizazi na vizazi. Just imagine. Na ndizo familia tulizo nazo leo. Ukoo fulani na ukoo fulani wanatembea na visa. Hayo mambo niliyaona mkoa fulani, jina lake liko kwenye mabano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatembea na visasi. Yaani ukoo fulani na ukoo fulani, sijui babu wa babu wa babu wa babu alimnyang'anya shamba, sijui alisogeza mpaka wa shamba, ndipo kesi ilipoanzia, mpaka walikuwa wanakatana mpanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Yaani ni roho za visasi, ni roho za visasi, ni kukosa neema na kibali toka kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema neema na kibali. Sema tena neema na kibali. Naomba usimame.
Sema neema na kibali. Sema Mungu naomba neema. Mungu naomba kibali. Mungu naomba kibali. Ninaomba neema yako. Inawezekana ndani ya miezi 11 nimetembea chini ya kibali na neema yako. Ninapokwenda kutamatisha, ninaomba kibali na neema yako. Ninaomba neema na kibali chako cha kimbingu, mahali nilipofeli nikapate kufanikiwa, iwe ni kwenye huduma nikapate kufanikiwa, iwe ni kwenye uzao nikapate kufanikiwa, iwe ni kwenye biashara nikapate kufanikiwa, kile nilichokuwa siwezi, ninaomba neema na kibali chako nikapate kuweza, nikapate kushinda, hata ninapoingia 2024 nikapate kibali, nikapate na neema ya kimbingu ya kunistawisha, ya kunistawisha kwa jina la Yesu. Mungu hajatutumia kwa sababu hatujampa bado nafasi, hatujampa bado nafasi, hatujatambua bado kwamba tunahitaji neema, tunahitaji zawadi, tunahitaji mafuta yake kwenye uimbaji wako. Bado tu haujaomba, haujaomba tu kibali, haujaomba neema rabash, bado haujaomba hicho kitu. Inawezekana ni mkulima, inawezekana una bustani, hiyo bustani hiyo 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 hiyo, kuna watu wamezalisha, wamekuwa mabilionea. Wewe unasema sijasoma kwamba na bustani. Sikia nikwambie, hiyo bustani ilishawatajirisha watu. Why? There is absence of grace. Rabash. Uko hapa, uko hapa, uko hapa, uko hapa. Ongeza sauti. Oh, Mungu mwenye nguvu, uweza wa yote, uko hapa, uko Yuko hapa, niko ambaye niko, yuko hapa, yuko hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ongeza tena kasi, ongeza kasi, ongeza kasi, ongeza kasi. Ndiyo hata kwa mume wako, ndiyo hata kwa mke wako, hata kwa watoto, hata kwenye masomo yako, hata kwenye uchumi wako, hata kwenye huduma. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, neema na kibali, nipe nidhamu, nipe unyenyekevu, nipe utii, nipe discipline. Rapakorobobosa rikarabababa robo shakata ribo santarabakoro rapakorobobo shekerebosa rikantarapako rikantarapako rapako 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 raboseke rikantaraboko rapakorobosaya rapakorobosaya. Yes, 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 usinyamaze. Wingu limetufunika, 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 limetufunika. Kuna mahali unaenda, kuna mahali unakwenda, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Neema yako, neema yako, neema yako, neema yako. Hatustahili Bwana, tustahilishe, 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 tustahilishe Bwana, tustahilishe Bwana, tustahilishe Bwana, tustahilishe. Rapako, rapako, rekerebosa, rikantarapako, rikantarapako, rapako robosai, rapako robosai, rikantarapako. Hautabaki kama ulivyo. Ongeza tu kasi ya kuomba, ongeza tu kasi ya kuomba. Yesu akauliza, hamjaweza kukesha pamoja nami hata saa moja, hata saa moja tu? Yesu akawauliza, hamjaweza? Rapakarabosa rikantarapakorobosa ribo shantarabasika robo sairabakoro korobo sairabako rikarabasaya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, wengine ni vazi la kukataliwa. Kwa jina la Yesu tunalichana hiyo vazi. Wengine Bwana ni vazi la umaskini, katika jina la Yesu tunalichana hilo vazi, tunalichana hilo vazi, tunalichana hilo vazi, tunalichana hilo vazi. Wengine ni vazi la kudharauliwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wengine ni vazi la magonjwa. Hey, kwa kupigwa kwako sisi ni wazima, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Rapako, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wengine Bwana ni vazi la maneno mabaya, ni ukuta, maneno mabaya yaliyoambatana na roho mbaya. Kwa jina la Yesu tunalichana hilo vazi, tunalichana hilo vazi, tunalichana hilo vazi, tunalichana hilo vazi, tunalichana hilo vazi kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya msalaba tunaipeleka, tunaipeleka hata kwenye uzao, tunaipeleka, tunaipeleka, tunaipeleka mpaka kwenye masomo, tunaipeleka hiyo damu, tunaipeleka hiyo damu, tunaipeleka hiyo damu mpaka kwenye vikao vya uovu, tunaipeleka hiyo damu, tunaipeleka hiyo damu, tunafuta hizo ajenda, hizo ajenda, hizo ajenda tunazifuta, tunazidiriti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunazifuta, tuna Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo ukuta maneno, wakasema hatosoma, wakasema hatofanikiwa, tunafanikiwa ndani ya Kristo Yesu, kwa jina la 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 Yesu, tunapiga, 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 tunapiga kila nguvu ya madhabahu iliyozuilia hicho kipaji, iliyozuilia the grace, the power of grace, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hicho kiambaza, pasuka, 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 pasuka! Huo ukuta tunauvunja, tunauangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unavunjika, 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 unavunjika. Receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace. Power, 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 power. Rapako, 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 rapako. Pokea, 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 pokea hiyo neema, pokea iliyopotea, pokea, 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 pokea. Fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing. Power. Rapako, ribosaya, rabako, tarabosaya, taraboseke, robosaka, korobosaya, tarabako, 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 porobosaya, paroboko, terebosa, riko tarabako. Aliyebeba hiyo jina, aliyebeba hiyo jina, tunatuma jina la Yesu linalopita kuzimu, linapita hata kule mbinguni, limepita duniani. Jina la Yesu, achia, achia, achia hilo jina. Hey, ungeongeza kasi ya kuomba mpendwa, ongeza, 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 ongeza. Hey, kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinaachia. Kana washakata power, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. You are destined, you are destined, you are destined, you are destined. Hatima yako inarejeshwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Blood of Jesus, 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 blood of Jesus. Inanena mema, inanena mema kwenye ndoa yako, ndoa yako inakuja, inakuja. Power, power, power. Hey, Baba, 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 Teros, oh, yeah. Yeah. Oh, Ribos, Yes, todos, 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 Rapako, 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 rapako. Receive the power, receive the power, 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 Robos, power, power, power. Receive, receive, power, power, Robos, power, power. Receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace, power, power, Ripoko, power, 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 power. Rapakorobosa. Ufalme wa giza hauna kibali tena kwa jina la Yesu. Kwenye hiyo biashara, neema ya Bwana, kibali cha Bwana kwenye huo uzao, kwenye masomo, kibali, neema ya Bwana, neema ya Bwana ikathibitika, ikathibitika, ikathibitika.